Uhali gani msikilizaji wa Boresha Radio, karibu katika Yaliyojiri. Jina langu ni Fatma Suleiman. Ukraine imeweza kuwa imetengeneza kombora lake la masafa marefu ambalo kinadharia linaweza kufikia miji ya Urusi kama vile Ryazan, Kursk na hata Moscow. Siku hiyo hiyo, Alexei Danilov, katibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa na Ulinzi, alichapisha video ya urushaji wa rocket kwenye mitandao yake ya kijamii. Video hiyo iliyochapishwa na msanidi mkuu wa vifaa vya rocket nchini Ukraine. Mfumo huo wa kombora ulitengenezwa katika ofisi ya muundo wa Launch na kuwekwa katika huduma miaka mitatu tu iliyopita. Umeundwa kuharibu meli za adui kwenye Bahari Kuu. Ilikuwa ni moja ya maendeleo muhimu zaidi ya tasnia ya ulinzi ya Ukraine katika miaka hivi karibuni, lakini wakati wa kuzuka kwa vita kamili ni nakala chache tu za kombora kama hilo zilitengenezwa. Mamlaka ya Ukraine inadai kuwa makombora mawili ya Neptune mnamo Aprili 13 mwaka 2022 yaliharibu meli kuu ya meli zilizokuwa katika Bahari Nyeusi zinazomilikiwa na Urusi, Cruiser Moskva. Baada ya shambulio hilo, Kiev ilipokea rasmi makombora yenye nguvu zaidi ya Harpoon kutoka kwa washirika wa Magharibi na makombora ya Neptune yakaachwa kutumika. Kulingana na data hizi, mnamo Agasti 23 mwaka huu, mfumo mpya wa kombora wa kupambana na ndege ya Urusi ya S-400 ulioko eneo la magharibi mwa Crimea, Cape Tarkhankut, ulipigwa kwa mafanikio ya kombora linalodaiwa kuimarishwa la R-360. Imeandaliwa na kusomwa kwako nami Fatma Suleiman na Boresha Radio. Tufuatilie zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook na Twitter @BoreshaRadio. Endelea kusikiliza vipindi vinavyoendelea hapa hapa Boresha Radio.